Wafanyakazi wangu, nimewaita hapa kikao cha dharura ambayo imenibidi kikao kifanyike kwa siku ya leo. Nadhani wote mmenielewa.
Ndio bosi.
Hiki kikao kinahusu mzigo ambao umefika kule nje kwa ndani ya wiki 2 zilizopita. Mzigo uliofika kule nchi za nje haufai hata kidogo. Mzigo ule umekuwa ni mbovu, yani umekosa biashara mpaka leo nikiwaambia upo umekosa biashara, yani haufai. Sielewi, sijui tatizo ni nini. Manager, umefanya mambo gani? Manager, umelisha shoti kampuni. Mzigo umefika kule, mzigo umekataliwa, mzigo ni mbovu. Manager, unaweza ukanisaidia, umefanya kitu gani katika huu mzigo leo mpaka leo umeilisha shoti kampuni? Manager, naomba uniambie.
Hapana bosi, kwani nilifanya kile ambacho uliniagiza, sio kosa langu.
Sio kweli, sababu mambo uliyoyafanya kupitia mzigo huu wa leo mimi sijafurahia hata kidogo. Sio kweli. Jamani, mnaweza kunieleza tatizo lililotokea? Bwana Lindo, kilitokea nini?
Labda bosi, ningependa kutoa ufafanuzi kidogo juu ya mzigo uliokufikia. Nakumbuka kipindi cha nyuma ulinipatia dawa kwa ajili ya kupulizia wadudu kwenye huo mzigo kipindi bado uko shambani, na zile dawa nilizifikisha kwa meneja kama ulivyonielekeza. Nadhani meneja dokumenti zote anazo za kuhusu dawa ulizonipatia. Sasa inanishangaza sana kusikia kwamba mzigo uliokuja kule ni mbovu. Aliyekuwa mzigo tuliokusanya ulikuwa na kiwango tena cha hali ya juu. Sasa nashindwa kuelewa kati ya vitu viwili. Mzigo tuliokusanya hapa ofisini ulikuwa ni bora zaidi, na huo mzigo uliokufikia kule unasema uko kwenye low quality. Sasa nashindwa kuelewa kati ya hivyo vitu viwili bosi.
Kweli manager, umeshindwa kazi.
No, hapana bosi, usiseme hivyo bosi.
Utaratibu wako sio mzuri, na kuanzia leo manager na kushusha cheo.
Oh, bosi hapana, unanionea bosi, sio kosa langu bosi, unanionea bosi. Tafadhali bosi, nakuomba bosi, usinifukuze kazi.
Sitaki kusikia maelezo yako. Nadhani nimeongea nimemaliza. Unataka kusemaje?
Samahani bosi, kama nitakukwaza. Meneja tumekaa naye muda mrefu sana. Haiwezekani kumshusha kazi. Huyu ni mzoefu wa kazi. Tutafanyaje? Nakuomba sana bosi, nafasi yake ibaki pale pale.
Hapana, sitaki kusikia hizo point.
Yes boss, nao ni kidogo.
Sitaki kusikia hizo point.
Nao ni kidogo boss. Unajua maamuzi uliyochukua ni maamuzi sahihi sana, kwa sababu hatuwezi kukaa na mtu ambaye anakuwa anadidimiza kampuni letu. Unaona? Ni bora tufanye mchakato kabisa, tupate manager ambaye anaweza kutupeleka vizuri, sio kutuharibia soko. Tunatafuta soko na hatutafuti kuharibu soko. Nilikuwa nao machache bosi. Kama kuna kitu ambacho umekipanga naomba ukifanye, ila sio manager kama huyu. Mimi nilikuwa nao mafupi bosi.
Cha kuongezea bosi, maana ukiangalia meneja hayupo makini sana na kazi anayoifanya. Huwezi ukalisha loss kampuni halafu ukaendelea kuomba msamaha kwa kitu ambacho hakiwezekani. Ina maana umakini haupo. Kama haupo na hautaendelea kuwepo. Naomba tu apatikane meneja mwingine ambaye anaweza akatuongoza sisi na sisi tukaona kwamba meneja anaotuongoza ni sahihi na kampuni likaendelea kupanuka zaidi.
Kweli kabisa, ni kweli.
Swala hili ni zuri sana.
Yeah.
Yaani nyinyi ndio mmenieleza point. Sasa kuanzia leo Bwana Lindo utakuwa manager na utaongoza hii kampuni.
What? Mimi?
Ndio Bwana Lindo.
Nashukuru sana bosi. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii.
Lakini bosi, inawezekanaje Bwana Lindo na miezi 2 katika ofisi zetu? Yawezekanaje awe manager kwa sasa?
Nimeuliza swali. Nadhani Bwana Lindo amenijibu jinsi inavyotakiwa.
Lakini bosi,
na kwa muonekano wangu ninaona Bwana Lindo atasimamia hii kazi vizuri. Atasimamia vizuri, na si kwamba nimemfukuza kazi, nimemshusha cheo. Nadhani mimi nimemaliza. Muendelee na shughuli zenu.
Asante sana bosi.
Anafanya sio bosi, anafanya sio.
Hii ndo kazi. Hii sio kuna tuna mambo gani haya?
Wewe unashabikia nini?
This phone number is
Sorry, Sister Vicky. Habari?
Bila shaka.
Habari ya uzima?
Sawa, karibu.
Asante. Samahani, naweza nikamwona meneja?
Yeah.
Habari za kazi jamani.
Aise salama.
Za majukumu.
Safi, karibu.
Asante. Naomba kumuona meneja.
Haya, pita tu.
Bosi, ndio tutafanya. Oh, bwana Jokolea.
Oh, kwema ndugu.
Vipi?
Habari za majukumu?
Salama kabisa.
Za maisha.
Mambo mengine?
Sasa naona unapendeza Toka umekuja kwenye ofisi mambo sio mabaya.
Sio mapendeza. Tuende nikafanye kitu huko.
Ah, safi kabisa kijana. Sorry boss. I'm sorry no.
Okay, sorry kidogo. Nitakucheck baadaye. Karibu.
Habari za kazi za majukumu.
Salama kwema.
Karibu. Sasa samahani,
Bila samahani.
nilileta oda yangu hapa.
Yes.
Sijui kama itakuwa imekufikia.
Oh, bwana nani?
Bwana Jekonia, nilileta oda.
Bwana Jekonia, okay, oda yako hii hapa.
Yeah. Ipo.
Ya, tarehe 12 eh?
Ya, bosi ndio tarehe 12.
Okay.
Maana toka bosi umefika kwenye ofisi, nadhani oda zangu zinaenda barabara kabisa, yani nafika mara moja nafanyia utekelezaji.
Ondoa wasiwasi kabisa bwana Jekonia.
Basi fanya kama siku zote.
I say kiukweli mzigo wako uko tayari na I think kesho ndio utakuwa tayari kwa ajili ya safari.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Se. Nashukuru sana kupata majibu kama hayo.
Ondoa wasiwasi.
Ete.
Karibu tena I say.
Ase, shukrani.
Wala usijali, mzigo wako utafika salama tu.
Basi haya.
Asante.
Nikutakia majukumu mema bosi.
Haya, nashukuru.
Sawa kabisa.
Haya, poa.
Haya, shukrani.
Tupo sasa.
Haya, asante.
Haya.
Angalia. Ile kazi ile kampuni inaleta sawa. Angalia wote ile kampuni inaleta studio. Alafu kuja
Jamani, habari za asubuhi.
Salama tu.
Sawa.
Karibu.
Bwana Lindo, nadhani imetokea dharura sasa hivi inahitajika mimi niende safari.
Naam boss, karibu.
Kwa hiyo nakukabidhi majukumu yote ya kwenye hii kampuni, uyaangalie, usimamie vizuri jinsi inavyotakiwa.
Sawa boss. Ondoa wasiwasi boss.
Yaani sihitaji itokee mgogoro wowote au mambo yoyote yatokee kampuni yangu ishuke.
Yaani ondoa wasiwasi kabisa boss.
Yaani nahitaji nipate taarifa nzuri nikiwa huko, nipate taarifa nzuri za kupendeza.
Sawa, usijali bosi.
Haya jamani, kwa elini mbaki salama.
Lakini bosi, samahani kidogo. Vipi kuhusu lile swala nilokuambia, lile swala langu?
Oh, lile swala ulioniambia nadhani nitalifanyia kazi.
Ndio bosi. Eti. Basi nitashukuru sana.
Mawasiliano yapo, tutawasiliana, hakuna kitakachoharibika.
Nitashukuru sana. Haya, haina shida, na naomba nikutakia safari njema.
Sawa jamani. Haya, nawatakia kazi njema, mbaki salama.
Haya bosi. Takia safari njema.
Kazi njema.
Haya.
Haya. Jamani, nawatakia kazi njema, mbaki salama.
Haya bosi.
Muendelee na kazi vizuri jinsi inavyotakiwa. Haya, kwa hiyo.
Sawa bosi. Bye.
Ya jioni. Ngoja niangalie ilichopo.
Kuna shida mambo kidogo.
Sio kwamba yuko kule kule.
Wapi?
Mwambie Maxwell alafu nani akuangalizia huko.
Venasio. Hebu niangalizie fomu hapo ya.
Ilikuwa tu huko.
Itakuwa ni hiyo ya juu. Yes.
Ndio yenyewe hii. Sasa sawa, fanya hivi. Hebu tuangalie kwanza.
Za majukumu jamani.
Asie salama.
Sawa manager. Tusikilizane kidogo. Kuna mabadiliko ya kiofisi, utaratibu wa kazi. Sawa eh? Nadhani tuanze na Bwana Alexi.
Yes.
Bwana Alexi, kwa muda huu, kuanzia muda huu na kuendelea,
Ndio. Ndio.
nadhani utasimamia ofisi ya
Hiyo hapo. Oh.
kwa ajili ya kazi za kutoa photocopy na mambo mengine. Alafu Bwana Kanyenge, nadhani utabaki hapo hapo, na nadhani we dada pale, nadhani utasimamia hiyo ofisi. Sorry kidogo.
Haya.
Hello? Naam, naam.
Naongea na afisa usalama hapa kukaribia airport. Inasemekana kwamba tumeangalia kwenye simu ya abiria, kuna gari imepata ajali hapa, kuna abiria fulani amekuta na paa. Kwa hiyo ya anaitwa Mama Saumu na ni bosi wa kampuni fulani hivi ya usafirishaji wa pamba, nadhani unamfahamu.
Amepata ajali. What?
Ndiyo, amepata ajali na mpaka sasa hivi mwili wake uko mochwari, ila tuko tayari kwa ajili ya kumsafirisha.
Okay, nitafika hapo muda si mrefu.
Haya, inatakiwa ufanye haraka sana kwa sababu ndugu zake mpaka sasa hivi hawajajulikana ni akina nani, ila isipokuwa maiti tumeipa tu.
Okay, haina shida, haina shida mkuu.
Haya.
Sorry jamani.
Mimi pole.
Kuna ajali imetokea.
What?
Na inasemekana bosi wetu ndio alikuwa kwenye hiyo ajali iliyotokea. Kwa hiyo naomba
Haiwezekani. Boss. Hivi kweli inawezekana? Sikatoka nusu saa tu ametoka nusu saa.
Sikia Kanyenge, huu sio muda wa kujadili. Tunaomba uwahi basi ili tuletee majibu.
naombeni majukumu mengine yaendelee. Mimi niende nikaangalie, nijue utaratibu unaendaje.
Kwa tunafanyaje kazi wakati ajali imeshampata bosi?
Nitawapa taarifa. Sawa?
Haina shida manager.
Endeleeni na kazi basi.
Haina shida.
Jamani. Yaani hapa hata muda wa kufanya kazi mimi sina kabisa yani. Tutafanyaje kazi wakati bosi ameshapata ajali? Eh?
Mbona siku hizi hii kampuni sielewelewi, ajali nyingi.
Alafu tangia manager huyo aje huyo mpya huyo. Kuna mambo mengi sana yashaanza kujitokeza sasa hivi. Tatizo ni nini?
Sielewi, kupotolewa kwa vitu ndo kwingi. Leo tena ajali. Tusubiri majibu analeta majibu gani, alafu tujue cha kufanya. Sawa.
Wafanyakazi wenzangu, hizi taarifa sio nzuri kwa kweli, zinasikitisha na siamini.
Kweli.
Bosi katoka muda sio mrefu tu hapa, tunaambiwa amepata ajali.
Oh.
Niambie.
Yes boy.
Salama vipi?
Ase safi.
Tupo?
Manager uko?
Hapana, bado hajafika. Wahi.
Ah, Zuena.
Niambie.
Mambo safi za kazi.
Nzuri.
Mambo yanaenda. Ah, Joyce.
Naam.
Ah, karibu. Oh, Alex.
Oh. Niambie Kanyenge.
Mambo vipi sasa?
Safi kabisa.
Mambo yanaenda?
Naona ndo umefika.
Za kazi eh.
Safi safi.
Ase poa.
Tupo.
Asante. Zuena nakuona unapiga kazi hapo.
Ndio.
Sasa Zuena, mzee siku nyingi sana. Pana jambo nilikuwa bado sijataka kukwambia.
Jambo gani?
Unajua, sawa, mapenzi kama kipozi lazima tukitokee, hata kama ukijificha. Sema kweli Zuena, shatokea kukupenda sana. Nakaa hapa, yaani unanitesa sana, mwili wangu pamoja na akili yangu nishaiteka. Unajua Zuena ni mzuri sana. Yaani kama Mungu alikuumba Jumatatu, kapumzika kabisa Jumamosi na Jumapili.
Ni vizuri.
Alafu unajua sawa? Unajua una ngozi laini sana. Laini kama mafuta. Kwenye giza unawaka, unang'ara mtoto. Ukitabasamu tu jua linawaka. Unacheki mamangu. Nikubalie ombi langu basi mamangu, eti. Nataka nikubadilishie maisha. Ushawahi kuendesha gari la kwako kabisa nikamiliki?
Sasa je, nikwambie. Gari ninalo. Kila kitu ninacho. Oh. Sipendi.
Tatizo ni nini? Au una mpenzi?
Sitaki maswali, naomba unielewe.
Kwani nimefanya kosa mimi kukwambia vile?
Kwa naomba unielewe.
Tatizo ni nini?
Hamna tatizo.
Ila
sitaki tu, sikutaki, sipendi.
Kwa mimi sifai kwako.
Kwanza nikikuangalia juu mpaka chini, hakuendani na mimi hata kidogo. Kwanza mtu mwenyewe kubwa zima ovyo. Jitu zima hivyo mimi nitakupeleka wapi babangu jamani?
Hivi lakini unajitambua?
Nilikuwa sijitambui nisingekuwepo hapa.
Wewe usijifanye kama sofa. Wewe si kigoda tu. Mtu yote anaweza kukalia. Hata mlevi anaweza kukalia tu. Hapo hivi wewe jinsi nilivyokutongoza ndo kajiraha. Sio ukajiona kwamba ndo mzuri sana. Yaani wewe kwanza mpaka najilaumu.
Sasa unajilaumu nini?
Wewe si maharage ya Mbeya tu, maji mara moja. Ndio mwenyewe kamekaa. Wewe mwembamba afu mimi mwembamba. Nikutongoze wewe.
Sasa yeye mwenyewe mkubwa mimi mdogo. Sasa mimi nitakupeleka Uzee wako kana ujana wako malizia kwa wengine, uzee wako juu malizie kwangu mimi.
Mdogo wapi wewe?
Sitaki. Naomba nielewe, ondoka.
Aisee jamani.
Naomba ondoke.
Ila vipi unajielewa? Wewe si nyama tu kama nyama ya kuongezwa tu wewe.
Ila ndugu yangu,
Sema tu kwamba wewe sawa, nimekutongeza.
Subiri Kanyenge nikwambie.
Wewe vipi na nyewe vipi unajiangalia?
Mbona utamuoneki mtu kama hivi jiangalie.
Wewe ndio mwenyewe nikutongoze wewe. Wewe vipi nikutongoze wewe? Sema shetani tu alinipitia kwa maana
Shetani wewe.
Unasikia? Achana na mapapalazi hao.
Wewe acha hizo naye Kinasi. Sikiliza Kinasi. Huyu toka ameanza kutongoza hapa mimi namsikia. Sawa.
Wewe.
Kamkataa mimi kamkataa hapa akaanza kutukana eti.
Wewe vipi? Aka jamaa vipi aka? Jamaa kenyewe kafupi umeshakaonaka.
Huo ni wivu, acheni hizo.
Hamna Kinasi.
Hapo ndio umesema. Sema tu kwamba saa Yunasi.
Kinasi. Wewe
Sema tu kwamba wewe shetani
Nini nyie?
huyu jamaa, huyu jamaa.
alinipitia ndio maana nikanitongoza.
Hivi hii ofisi au kilabu cha pombe? Mnachokifanya ni nini? Mmekuja kufanya kazi, mmekuja kupiga makelele huko.
Sorry manager, sorry.
Wewe unakaa pana kuhusu? Nenda sehemu yako ya kazi. Alafu na nyinyi hapo, mnachokifanya ni kipi? Mnashindwa kuendelea na kazi. Ofisi inalalalala tu. Hebu fanyeni kitu kimoja. Mmekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi, sio kwa ajili ya kupiga kelele tu. Ofisi imekuwa kama sijui sehemu ambapo yaani siwaelewi nyinyi.
Samahani bosi.
Hebu fanya kitu kimoja. Kanyenge na wenzako, naombeni mpate mapumziko ya leo kwa masaa.
Naam.
Alafu nitawapigia simu.
Asante mimi.
Wewe na shida na wewe.
Asante sana.
Fanyeni hivyo haraka sasa.
Asante.
Haina shida bwana.
Nakusikiliza bosi.
Okay, umekuja eh?
Ndio.
Nashukuru kwa kusikiza wito wangu. But samahani sana kwa kusumbua.
Miaka
Zuena, nadhani unafahamu ni jinsi gani moyo wangu Unahitaji uponyaji ndani ya moyo wako. Zuena, I really love you. Why don't you agree? Zuena, hebu elewa ombi langu. Kubali ombi langu. Fahamu wewe ni ua zuri linukialo ndani ya moyo wangu.
Nitafikiria.
No, isiwe hivyo. Jua leo ni siku ya ngapi nakwambia kitu kama hiki, lakini unanirusha tu kama mpira wa daladala vile. Please, naomba pokea hisia zangu.
Hamna shida.
Sure. Really? Okay, thank you. Nimefurahi sana Zuena. Yaani tena sana. Najihisi tupo wawili tu katika ulimwengu huu.
Kweli.
Kweli? Hujafurahi kuona mimi?
Nimefurahi.
Kweli?
Nimekuja kwa kusema lakini pia naogopa kukwambia mzee.
Kwa nini? Unatakiwa ufunguke, onyesha hisia zako kwa mtu unayempenda. Ndio maana moyo wangu nikaufanya kama jiwe, nikaja kukueleza hisia zangu, ila kwa kuwa umekubali, nashukuru. Nashukuru sana. Jamani, ndugu zangu, nyie ni kama ndugu zangu kwa sasa, na nimewaiteni hapa kwa jambo moja tu. Nilikuwa napenda niwatambulishe mwandani wangu, tulizo la moyo wangu. Sijui mmeelewa.
Wow, this is a
Ndio maana nimewaita sehemu kama hii hapa ili tuweze kufurahi, tusherekee pamoja, muweze kumtambua ambaye atakayekuja kuwa mama wa watoto wangu. Sawa eh? Mnayemuona nyie mnamtambua kama Zuena, mfanyakazi mwenzetu, lakini kwa sasa huyu ndio tulizo la moyo wangu.
wow.
Karibu, karibu sana dada. Jamani, kiukweli ninampenda kutoka moyoni na ndio nimeamua awe ua linukialo ndani ya mtima wangu. Kwa hiyo nimeona niwatambulishe wafanyakazi wenzangu ili nanyi muweze kumtambua, muweze kujua hata kama kule nje wapo wanaonyapia nyapia kule, lazima mnamchunga, sawa? Sijui mmenielewa jamani, kama mabesti yangu. Kwa hiyo tuendelee kula vitu jamani. Cheers.
Ni vizuri, ni vizuri.
Cheers jamani. Jamani, huyu ndio tulizo la moyo wangu. Sawa eh? Nimeona nimtambulishe kwenu. Sawa? Karibu ndani yangu. Jamani, kwa yoyote anayojisikia angalau amshike, ampe mkono wa baraka, mkono wa heri, unakaribishwa tu. Mimi sina wivu sana, ila usimng'ang'anie sasa, usimng'ang'anie ng'ang'anie. Tumeelewana jamani?
Yeah. Ni kitu cha heri sana.
Karibuni na nyie mnakaribishwa. Jamani, tuendelee kutumia jamani. Cheers jamani. Nyie ndio mabalozi wangu jamani. Pigeni vitu tu hapa. Au sio?
Baraka, njoo, njoo mwanangu. Vipi? Ulikuwa umetulia chumbani eh? Haya, kaa hapa. Upendi kukaa na baba Baraka? Kwa nini? Hmm? Au umeshanisahau? Shuleni huko siku nyingi siku nyingi hizo. Eti. Hmm? Walimu wanasemaje sasa? Hmm? Au bado unafanya ukorofi shuleni? Hamna. Ukifanya ukorofi shuleni na kutandika mimi. Sawa? Sawa eh? Mama yuko wapi? Yuko chumbani. Kamwambie namuita basi eti. Mwambie baba anakuita. Sawa? Haya. Mtoto naye. Korofi sijui utaisha lini. Niambie mke wangu.
Safi tu, umeniita?
Nimekuita nahisi kuna jambo nahisi nataka tuzungumze kidogo. Sawa?
Ndio, niambie.
Kuhusu mtoto wetu hapa. Kama unavyojua sasa hivi ndo amekuja likizo hii.
Ndio, ndio.
Sawa? Kwa hiyo hebu jitahidi. Asiwe anatoka toka sana nje. Kama unavyomjua ukorofi wake.
Ndio, usijali.
Anaweza akaenda kucheza huko nje na hao watoto huwa wanapenda sana kuzurura.
Naelewa.
Sawa?
Ndio.
Atakuja apotee huyu. Mazingira ya huku sasa hivi ni mgeni. Sawa?
Usijali mume wangu.
Na kitu kingine nadhani sijui nilijaribu kuangalia kwenye akaunti yake, ila nahisi kuna pesa zimepungua kidogo, kwa sababu tulitoa baadhi ya pesa kwa ajili ya kulipia ada na nini.
Ndio.
Kwa itabidi tujitahidi sana kuendelea kumwekea akiba yake. Au unalionaje hilo?
Sawa, hamna shida mume wangu.
Kweli nakupenda sana mke wangu.
Ndio. Nakupenda pia.
Nampenda na mwanetu hapa.
Napenda pia.
Eti unamuonaje lakini?
Kakua huyo.
Eti kakua. Alafu ananiambia eti hapendi kukaa na baba yake. Wewe umemfunza nini humo ndani?
Hapana, sio kweli. Labda kashakusahau, ni muda mrefu.
Amenisahau. Wewe mbona hajakusahau?
Sikumsaidia mamake.
Tabia zile zile. Eti mimi najua mtoto anafanana na baba. Hata tabia labda anaweza kumfuata baba.
Hapana mimi.
Huyu si wa kiume kabisa, anatakiwa afuate tabia za babake bwana.
Haya bwana.
Sasa mimi niko chumbani kidogo nipumzike. Sawa.
Sawa.
Naomba ufanye utaratibu kidogo. Si unajua tumbo mimi si halina kitu. Sawa.
Sijali.
Haya.